Ziite baraka za kimwili. Sasa acha kufanikiwa kiroho. Unavuta kwa sumaku ipi baraka zako zilizoko rohoni ambazo zimo ndani ya Kristo Yesu? Amezibeba za kila mtakatifu, walioko Ufaransa, walioko Marekani, walioko Tanga, walioko Singida, walioko wapi Iringa, Mbeya, walioko Mwanza, Nyegezi, wapi. Yani yeye amejaa za watakatifu wote baraka. Sasa unaziendeaje? Mungu, naomba unibariki kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu. Cha kwanza anakuchungulia rohoni unavyofanikiwa, alafu anakaa rohoni mwako. Sasa ni kama sumaku inaanza kuvuta. Sasa usipokaa vizuri na Yesu ambaye amejaa baraka zako zote, usipokaa naye vizuri huwezi kuzinyonya, huwezi kuzivuta. Huyu ni wa rohoni sana, na wewe uwe wa rohoni. Zile za rohoni zilizomo ndani yake, na wewe ukiwa wa rohoni utazifyonza, utazivuta. Usipokuwa wa rohoni huzivuti. Utatumika utumikavyo, haziji. Unaona usafi wa rohoni ulivyokuwa wa thamani sana. Sasa watu wanapuuzia mambo ya rohoni, wanapuuzia kukaa katika hali ya utakatifu na Mungu. Ndio wale ambao wataishi kwa shida sana duniani. Kiroho, ishi kiroho na Yesu. Kimwili, ishi kiroho. Kimwili, ishi kimwili vizuri bila kumkosea. Kumbuka kama roho yako inavyofanikiwa. Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu anafanikiwa, kaokoka, lakini hayuko vizuri kwa Yesu, na macho yanatutangazia huyu hayuko vizuri kwa Yesu. Lakini tunao makanisani na tunajua huyu mbona kama vimchanganyo fulani, lakini mbona kabarikiwa sana. Tutaweka maswali mengi sana juu yako. Utatutendesha dhambi za kukuwazia visivyo sana. Lazima tutajua baraka.